Tupa tu pale kwenye dustbin. Chukua na umetoka Morogoro saa ngapi?
12 na
12:30. Umechelewa lakini saa 5.
yaani ninafika sasa kwa saa 12 ile naingia ndani stendi sasa na yenyewe inachomoa nikasirika.
Eh,
Ah, ule mzigo sio wa kitoto bwana. Ile lingine lile lilianza baada ya wiki 2.
mm, mm.
Ile bado liko kama hivi nadhani. Kama chini kidogo. Ah, kwa nasali kila siku Mungu nisaidie nimalizie basi. Ila nani, yaani asali imeisha.
Lakini mwili
Ile vichupa vidogo 49 ile imeisha.
mm, mm,
Ile ya kunywa asubuhi tu ile.
mm,
Nadhani nikinywa kesho inamaliza.
mm,
Inaisha. Kwa hiyo imebaki ile moja ile kubwa ile.
mm,
Nimesema nije baada ya wiki 2.
mm. Mwili wako mwenyewe unauonaje
A45. Yaani mimi kwanza nilikuwa nasumbuliwa na kiungulia, sijui inatibu na magonjwa mengi. Sasa hivi kiungulia mimi kimeisha.
kimaisha?
Ila mwili kusema mimi mwili yani mimi mwili sijawahi kuumwa tuseme ukweli.
Mm,
Sijawahi kuumwa eti sijui nimelala, sijui naumwa.
mm.
Sijawahi.
Kwa tatizo lilikuwa kilungulia tu au na kingine?
Yaani HIV nikipima nakuta positive lakini sijawahi kuumwa na sijawahi kunywa dawa.
Mm. Ah, kilichokuwa kinakusumbua ni kilungulia tu,
Sana. Kiungulia na nanili na magoti.
magoti.
Ndio maana. Ambie. Marahaba hujambo? Kwenye mtihani. All the best. Ah. Haya, nakuombea kila la heri ufaulu. Acha kunirusha roho basi. Haya, hii. Sijui wewe ulikuwa nayo 20. Mwanangu wa mwisho anapendaga kunitania sana.
Unasema?
Sasa mwanangu wa mwisho anapendaga kunitania sana.
Mm.
Mtoto unataka kula nini? Wakati yeye yuko shule. Ah, nikakamsumbua sijui unanisaidiaje.
Mbona una pressure sana?
Mimi siku nitakayosoma negative.
Mm.
Nakuja tu na mbele kwa nikubebe angalau nikushushe kwenye ngazi. Kuna binti mmoja naye anafunga ndoa sijui mwaka huu sijui mwakani. Nadhani mwaka huu Disemba.
Mm.
Yeye na mume wake wote wanatumia. Sasa mimi nikawadanganya kwamba kuna mtu anatoa dawa lakini ngoja kwanza kuna mama fulani anatumia ngoja akimaliza. Yaani nakwambia ni mama. Yaani itakavyokuwa vyovyote. Akisema amepona mama. Sasa ngoja tusubiri nitakupa majibu.
Hebu tuzungumze maswali mawili tu, maneno mawili, tusizungumze maneno mengi sana. Sawa? Tokea nikupe dawa hadi leo, leo ni siku ya ngapi?
Leo ni siku ya 40 ngapi? Sasa notebook yangu sijajua. Siku ya 40.
Dawa unatumiaje?
Yaani dawa.
Mm.
Mimi nao nilitumia ile asubuhi naamka kwanza saa 12 nachemsha.
Mm. Mm. Mm.
Ile nachemsha na kunywa mara moja kwa siku.
Mm.
Chungu chungu hivi.
Mm.
Ile nachemsha na kunywa mara moja.
Mm.
Alafu napika uji sasa.
Mm.
Ambao naenda kupika.
Saa ngapi?
Uji ikishaipoa tu chemsha saa 12 ama kama na robo hivi.
Hello? Naam, nzuri. Mm.
Ila ungenipa nafasi kama dakika 10 ningekushukuru. Ungenipa nafasi kama dakika 10. Mm. Mhm.
Nikichelewa labda na robo, nikichelewa saa 12:30 hivi, by saa 1 nakuwa nakunywa uji ule.
Mm.
Lakini yaani natengeneza mwingine naweka kwenye chupa, nachanganya na dawa kabisa afu naweka kwenye chupa.
Mm. Mm.
Naacha nakuwa nakunywa ule uji. Alafu nachemsha na ile nyingine sasa ya kunywa mara mbili.
Mm. Mm.
Ile naenda nayo kazini labda nakunywa kwenye saa 3 saa 4.
Mm.
Nikinywa hivyo mpaka tena jioni ndio nakunywa tena.
Mm.
Na huu jioni nikirudi nyumbani ule uji.
Jioni saa ngapi?
Uji nakunywa kwenye saa 12.
Uji unaunywa saa ngapi na saa ngapi?
Uji nakunywa saa asubuhi saa 1 na jioni nikirudi kutoka kazini saa 1 1 nakunywa tena uji.
Mm. Saa ngapi?
Ile sasa ya kunywa mara tatu, nikifika kazini naweza nikanywa saa 3, nikaja kunywa tena wakati natoka saa 9:30 au saa 9 nakunywa tena ile ya maji. Alafu na usiku nikirudi sasa ile maji ndio nachemsha kikombe, nakunywa ile kikombe kimoja na nusu usiku. Ndio ninavyofanya. Ni zoezi zito eti.
Mm. Lakini unajua
Ni mpaka mzigo nimeutema ule sina hapo. Asali yenyewe nakunywa ile asubuhi yenyewe asubuhi, yaani mchana na jioni.
ni saa ngapi? Asubuhi, mchana, jioni.
Jioni asali. Nikwambia nilikuwa inafoka ina mpaka nikawa naogopa vile.
Mm. Lakini mi naamini.
Yaani kwenye adherence ya dawa nimejitahidi jamani, Mungu anisaidie tu. Mpaka nilikuwa nikipima nikikuta positive nakata tamaa. Nasema
Hello, salamu alaikum. Kutoka ni mwezi mmoja na wiki 2, ila ungenipa kama dakika 5 hivi ingekuwa vizuri. Nipe kama dakika 5. Si unaona mwalimu, kwa uzoefu wangu mimi wa miaka mingi naweza nikashtuka kitu kingine, lakini siwezi kushtuka kwenye HIV. Sawa? Hebu njoo kuzunguruka hivi. Unaona hichi kipimo chako? Unaona ule mstari? Unaona vizuri ni kwa sheta? Maana mchana saa hizi saa 5.
Au nikishike kabisa hiki.